Na mtazamaji, tulivyowajuzieni tangu asubuhi kwamba hii ni siku ambayo Waswahili wote wanahisi kana kwamba ni makinda ambayo yamekopolewa. Siku ya leo ndo tumepata mbawa kupepea na kuzuru, kuenea na kupenya ulimwenguni kote. Kwa maana hiyo ni siku kuu ya Kiswahili duniani. Frida
Na mwanahabari wetu Nuru Abdulaziz alikuwa tumeungana naye awali, lakini kwa sasa sijui amefika wapi. Nuru alikuwa na safari nyingi.
alikuwa anazuru maeneo mbalimbali, lakini bado ameganda, maanake ndo sasa wazungumzaji mbalimbali wanatoa hotuba katika makavazi ya kitaifa, na tunafahamishwa pia afisa mkuu mtendaji wetu wa NMG atakuwa pale.
Steven Gitagama yupo pale, anakienzi sana Kiswahili.
Kiswahili, lakini tujue yaliyomo ama yaliyoko kule. Tujiunge na mwanahabari wetu Nuru Abdulaziz atupe mengi. Nuru.
Naam, shukran sana Frida na Lofty. Kama mlivyosema, nipo tu hapa bado, lakini ninaelezwa kwamba wale wageni ambao wanastahili kuwa hapa bado hawajasili. Lakini tulipowasili tumezuru eneo hili sana. Hivi sasa tuko eneo ambapo kuna vibanda tofauti tofauti vya mankuli, yani vyakula vya Uswahilini. Najua Frida na Lofty, kwa hivi sasa nikikuonyesha picha hapa naona utazidi njaa, lakini ndo hivyo, ndo hali ilivyo. Mimi nipo hapa, bahati mbaya siwezi kula, lakini ndo hivyo tena. Hali leo hafla hii itakuwa inaanza rasmi mwendo wa saa 10 kamili. Mawaziri, baadhi ya mawaziri ambao wanatarajiwa hapa itakuwa ni Waziri Amina Mohamed wa utalii na Waziri Najib Balala, kunradhi, Najib Balala wa utalii na Amina Mohamed wa utamaduni, turathi na michezo. Kumbuka pia kama ulivyosema, afisa mkuu mtendaji wa Nation Media Group Stephen Gitagama pia atakuwa hapa mwendo wa saa 10 hivyo ili kuweza kuzungumza au kutoa taarifa kuhusiana na siku hii. Ni siku muhimu sana, lakini mtazamaji, kabla tujaenda katika vibanda hivyo kuonyesha labda Uswahilini watu wanapenda kula vyakula aina gani, nina mgeni hapa amejitokeza, anasema ni nadra sana kumpata mgeni kama huyu. Anasema anaelewa Kiswahili ila kuzungumza kidogo kinamtatanisha. Amezungumza kwa muda wa miezi 3. Karibu sana, labda tueleze jina lako
Asante. Mimi ni Esther Emily.
na labda unatoka wapi au ni mkaaji wa wapi?
Mimi ni Mjerumani na Mhungary unusu. Ninaishi Nairobi na ninafanya kazi kwa KNATCOM, Kenya National Commission for UNESCO. Ndio.
Umeanza ulikuwa labda umependa Kiswahili kivipi? Nani wanakufunza Kiswahili lugha hii? Ni wale ambao unafanya kazi nao?
Okay. Ninapenda Kiswahili sana. Lakini it is hard sometimes, to be honest. Lakini ninajaribu sana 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 kuongea Kiswahili.
Thank you very much. Asante sana Frida, umemsikiza na Lofty anajaribu sana, anasema sio Waswahili tu, ila kuna wale ambao pia wanajaribu sana kama mwenzangu hapa. Lakini moja kwa moja sasa njoo, nataka mdondoke mate kidogo, na sijui ndazungumza na nani hapa?
Nazungumza na Baroness Linda.
Okay, tueleze kuna yapi hapa tunashuhudia? Naona
Hapa sasa tuko kwa meza letu la korosho. Kila kitu tunatoa kule Coast, Kwale na Kilifi. So tunatoa korosho Coast, tunaleta hapa Nairobi yenye tuko na jikoni. So hapa hivi tunaongeza tu ladha tofauti tofauti kwa korosho. Tuko na ile ya pilipili, tuko na ile ya mint, ile tumeongeza asali na ile tumeweka chumvi. Then pia tuko na siagi ya korosho na snack bar ya korosho pia.
korosho mnatoa wapi?
Korosho tunatoa Kwale na Kilifi kule Coast. Tunatoa kule Kilifi na Kwale, tunaleta huku Nairobi, tuko na jikoni Nairobi, tunapika hapa Nairobi.
Labda mnapatikana maeneo gani?
Kama kwa duka. So tuko kwa hizi specialized stores, unaweza tupata at Cafe Market, unaweza tupata Healthy You, unaweza tupata The Pantry, tuko pale Zukini, tuko on the way Parklands, Gigiri, Muthaiga, lakini pia ukitaka kuorder online tutaweza kukuleta kwa mlango yako pia.
Naam, shukran sana. Kabla muda hujatuishia hapa njiani, labda tuwapeleke pale ambapo kuna mambo zaidi zaidi. Hebu tuwaguzie hapa kwanza kidogo. Hapa kuna nyama, kuna mishikaki, samaki. Aha, tusonge mbele. Bahati mbaya siwezi onja, lakini tutasonga mbele. Ehe, hapa nitataka kuzungumza na nani sasa? Ah, njoo, njoo. Naona kuna vyakula aina tofauti tofauti, kuna samaki wa kupakwa, mbaazi ya nazi, Mahamri, kuna baadhi, kuna vyakula tu aina tofauti tofauti. Tunaona yule ambaye tunafaa kuzungumza naye kiasi yuko anashughulika, anapakua chakula, anawashughulikia wateja. Kuna rojo hapa la biriani. Hebu tuonyeshe hapa hivi Chris, labda nataka kuwatamanisha pale Kilofti na Frida. Unajua unatamani pwani sasa. Naam, kuna pilipili hapa aina tofauti tofauti, kuna juisi ya ukwaju,
Kuna pilipili ya kukaanga.
kuna pilipili ya kukaangwa hapa, pilau, viazi karai. Aha, hebu tueleze, njoo kidogo hivi, nataka kusikiza utamaduni huu wa Uswahilini na vyakula vyenu vinaambatana vipi na siku hii. Jina lako?
Jina langu ni Mwanaidi Mohamed, Mswahili, nimezaliwa siku ya Idi. So ndo maana tunafurahia siku ya leo. So ungependa kujua nini tena?
Ningependa kujua labda vyakula hivi vinaambatana vipi labda na Uswahili, tukiangalia siku hii ni siku muhimu sana ambao watu wanazungumza wanaangalia ufanisi wa lugha hii ya Kiswahili, na pia ungependa kujua utamaduni wa Uswahilini.
Chakula hizi zinatoka kwenye utamaduni wetu. Wacha nichanganye kizungu kidogo. This is strictly Coastarian. Ndo maana tunafurahia utamaduni wetu. Pilao, biriani, all from Swahili. Marage ya nazi, nini, ndo chakula zetu za kitambo hizi kabla tujaribiwa na vyakula vingine hivi vaitwa ni.
Asante sana. Anasema kabla waharibiwe na vyakula, yani mashakura. Haya, shukran sana mtazamaji. Kutoka hapa naitwa Nuru Abdul Aziz, kwenu Frida na Lofty.
Nuru, hapo kwa huyo mzungu umenitoa haraka kwa sababu nilikuwa na swali kwake. Amepata mchumba.